Familia zetu tunazijua. Hapa Mbeya 80% familia zetu ni extended family. Tunakuwepo watu watano wanne ndani. Na siku zote mwanamke ndio atakuwa na hofu. Leo mwanangu ajala. Leo mwanangu inabidi aende shule avae uniform. Baba sio kwamba hana hofu, lakini si hofu sawa na mwanamke. Mheshimiwa Spika, Mungu akubariki. Libarikiwe tumbo. Libarikiwe tumbo la Spika. Dr. Tulia. Asanteni sana. Mheshimiwa Spika, hii sio jambo dogo. Na wanaobeza walaaniwe. Wanaobeza kazi kubwa unaoifanya walaaniwe. Si jambo rahisi. Leo hii Dr. Tulia anafanya haya, si kwamba wengine haona hizi taasisi. Huyu anafanya kwa sababu anawapenda wana Mbeya. Anafanya kwa sababu anao upendo. Wapo watu ambao wanaweza wakawa na pesa nyingi kushinda Dr. Tulia, lakini kila anachopata anawafikiria watu wanaowaongoza. Ni upendo aina gani tulionao kwa Dr. Tulia? Wakina mama, tusiruhusu mtu yeyote aturudishe nyuma wanawake. Sisi wanawake tunasema ni jeshi kubwa, si ndio? Yeyote anayemsema mwanamke huyu ambaye tumemtanguliza mbele awe ni adui yetu sisi wote. Yeyote atakayekuwa anamkatisha tamaa mwanamke huyu, kiongozi wa muhimili wa nchi hii, huyo awe adui wa wanawake wote. Dr. Tulia amefanya kazi kubwa, sio Mbeya tu. Ameanzisha fursa mbalimbali. Leo hii vijana wa bajaji, mikopo inatolewa kwa wakina mama hawa. Leo hii bima za afya, yote hayo ni kuhakikisha kila narudi kwa wananchi. Ndugu zangu, wana Mbeya wenzangu, tumlinde Dr. Tulia. Tumlinde kwa wivu mkubwa. Viongozi sio rahisi kupatikana hivi jamani. Tuwe na uchungu. Dr. Tulia oye! Mbeya oye! Wanawake safi! Asanteni sana. Waambie wanaotukana wao waendelee na maneno, waendelee na kelele. Sasa hivi sisi ni kazi tu. Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.